Awali kulikuwa na taarifa kuhusu Simba Sports Club kuweza kumrejesha nyota wao wa zamani Emmanuel Arnold Okwi na mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda ambaye ni moja kati ya wachezaji waliofanya sana vizuri wakiwa hapa Tanzania kupitia VPL. Na kwa sasa nimeambiwa kwamba Okwi hayupo kwenye mipango ya Simba, wakati wake umepita, ila kuna uwezekano akashusha kifaa kingine hatari sana kikaja kuungana na kina Luis Jose Miquissone na kina Chama, lakini inasemekana wanaweza kushusha chuma kingine balaa. Kuhusu atatoka wapi hilo ni bado sijalithibitisha, lakini ukweli ni kwamba kuhusu Okwi wekundu wa Msimbazi Simba sidhani kama atarejesha. Imeelezwa kuwa mipango ya nyota wa zamani wa kikosi cha Simba Emmanuel Arnold Okwi kurejea Simba kwa sasa umefikia sehemu nzuri, na huenda pia dili lake hilo kwa maana lisikamilike kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo kuna baadhi ya wachezaji wengine wanawafuatilia, na endapo kama watafikia makubaliano basi kuhusu swala la Okwi litazimwa ghafla. Mara baada ya jina lake kuwa mezani kwa mabosi wakijadili upya ili kuweza kumrejesha kundini. Nyota huyo raia wa Uganda amekuwa akihusishwa kurejea tena Tanzania ili kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba inayoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Itakumbukwa kuwa Okwi alikuwa ni mchezaji tishio kwa timu kadhaa barani Afrika, zikiwemo timu kubwa zinazofanya vizuri katika bara la Afrika. Pindi wanapokutana na Simba mara nyingi alikuwa ndio mchezaji wa kuogopwa zaidi. Ila kwa Simba hii ambayo imekuwa na kina Luis Jose Miquissone, kina Bernard Morrison, kina Chama na baadhi ya wachezaji wengine, imekuwa ya moto sana, na hivyo baadhi ya watu walikuwa wakihoji nafasi ya Okwi iko upande gani, hata kama endapo atafanikiwa kumsajili. Okwi ana uzoefu wa ligi ya Tanzania akiwa amecheza timu zote za Kariakoo ambazo ni Simba na Yanga, ambaye anaweza kuibuka muda wowote kuanzia sasa ikiwa ni kocha mkuu Sven Vandenbroeck atakubali atue. Habari kutoka chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba zimeeleza kuwa Okwi yeye mwenyewe ameomba kurejea kikosini hapo mara baada ya kukumbuka pacha yake na Clatous Chama pamoja na Meddie Kagere namna ilivyofanya vizuri msimu wa 18 na 19. Namnukuu, Okwi ameomba kurudi Simba hasa mara baada ya kukumbuka ile pacha yake iliyokuwa imetengeneza Simba dhidi yake yeye Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco pamoja na Chama ambaye alikuwa anacheza nyuma yake kama mpishi wa magoli mengi ambao walikuwa wakiyafunga mara zote. Kilichobaki kwa sasa ni kuona namna gani hilo dili lake linaweza kukamilika, kwani mabosi wanajadili ili kuona ikiwa inawezekana kuwafaa zaidi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ama atafutwe mbadala wake. Ikumbukwe tarehe ya 15 mwezi huu, ikiwa ni siku 5 kutoka hii leo, ndio litakapotangazwa ama litakapoanza kutangazwa rasmi majina hayo na litakapofunguliwa dirisha dogo la usajili ambalo litafungwa pia tarehe hiyo hiyo 15 mwezi wa kwanza, kwa maana ya siku 30 za timu kufikiri, kuchanganua na kuona ni nani wa kumuongeza kwenye kikosi chao ili kuongeza nguvu. Ikumbukwe Simba amesogea kunako hatua inayofuata ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kumuondoa Plateau United ya Nigeria kucheza mchezo ugenini ambako alikuwa kule Nigeria kunako uwanja wa Jos na kupata ushindi wa bao 1-0 uliofungwa na Clatous Chama. Wakaja hapa nyumbani kunako dimba la Mkapa kutoka suluhu ya kutokufungana 0-0. Baada ya hapo wanaelekea kwenye hatua inayofuata ya mtoano dhidi yao na FC Platinum ambao wanaanzia kule Zimbabwe. Simba wanaanzia ugenini kisha tarejea hapa nyumbani. Ikiwa Sven atakubali aletwe, basi ni swala la muda tu, kwani Simba inahitaji kupata mshambuliaji mmoja ambaye atakuja kuwa msaidizi wa Bocco Kagere pale ambako yatapokuwa magumu ndani kikosi. Lezo taarifa hiyo. Meneja wa timu ya Simba Abbas Ali amesema kuwa swala la Okwi bado halijawa rasmi mezani. Kuhusu Okwi Emmanuel na Arnold kutoka Uganda, hata sisi pia Simba tunalisikia kwenye vyombo vya habari kama ambavyo nyie mmelisikia, ila bado halijawa rasmi, amesema Abbas Ali. Kwa sasa Okwi anakipiga ndani ya klabu ya Etihad ya nchini Misri akiwa amecheza jumla ya mechi 14 na kutupia mabao mawili. Ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo huenda akawa anaipitia akiwa nje ya klabu yake hiyo ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji tishio zaidi kipindi hicho na kipenzi cha mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakati huo wakikipiga hapo, na huenda pia mambo kwa kiasi kikubwa yakaenda ndivyo sivyo, kwa sababu ya taarifa ambazo nimezipokea kwamba huenda Simba wasimweke kwenye mipango yao tena, na kwa kiasi kikubwa wanatafuta mchezaji mwingine, na hata jina lake lilipokwenda majadiliano hayajawa kwenye jina hilo. Majadiliano yamekuwa ni mchezaji gani mwingine watampata mwenye kariba hiyo hiyo, lakini umri wake uwe walau miaka 26 kama walivyomleta Tadeo Lwanga kutoka pale Uganda, ambaye kwa kiasi kikubwa naye amekuja ku cover katika eneo hilo na maeneo mengine kwa kiasi kikubwa na kutengeneza moja kati ya combination nzuri na ambayo Inaweza kuwa msaada mkubwa kwake pamoja na kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo inashiriki michuano ya kimataifa, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara. Hilo ndilo ambalo tunalitazama kwa hapa kwa muda huu, kwa kuona namna gani ambavyo anaweza kuwa na msaada kwenye kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa nafasi ambazo zimekuwa zikichezwa. Yuko Luis Jose Miquissone, yuko Bernard Morrison, yuko Hassan Dilunga, kwa viungo wengi kwelikweli ambao wamekuwa na wakati mzuri, licha ya kwamba nafasi yake ndani ya kikosi hicho kama akirejea na kaa kwenye kiwango kile alichokuwa kifahamika, manake bado anaweza kucheza kwa mujibu wa takwimu mbalimbali ambazo nimejaribu kuzipitia na kuona zikiwamo ama zikiwa katika uchanganuzi tofauti tofauti. Ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kuwa kwenye mustakabali mzima wa nini na kwa nini pia haya yanaweza kuendelea na kuchukua nafasi na yakaendelea kujadiliwa kwa kiasi kikubwa kwa siku za hivi karibuni. Itakumbukwa kwamba Okwi alikuwa ni kinara kwa maana ya miongoni mwa wachezaji tishio pindi ambako Simba inashiriki michuano ya kimataifa nje ya Tanzania, na mara zote alibaki kuwa hivyo kwa sababu ya kiwango chake, lakini pia namna ambavyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza ku face upinzani kwa maana ya eneo la ulinzi la upinzani, kwa maana ya mabeki upinzani, na kuweza kuhakikisha kwamba wanafunguka ili aweze kupata nafasi ya kufunga. Ni mchezaji aliyekuwa na maamuzi ya kupiga na kuamua afanye nini akiwa nje ya box, ndani ya box, na mara nyingi aliwapa Simba matokeo, na yote kwa kiasi kikubwa yalikuwa kwa upande wake. Na itakumbukwa kwamba Emmanuel Arnold Okwi, uwezo wake wa kufunga, Okwi ni hatari sana mbele ya goli kuliko Luis Jose Miquissone pamoja hata na Morrison. Okwi anajua kufunga akiwa mbali ama karibu. Uwezo wake wa kufunga kwa umbali mrefu ni mkubwa. Amefanya hivyo mara kadhaa, anafunga magoli ya karibu. Ni ngumu sana kwa mtu kama Morrison kufunga magoli 20 kwenye VPL kama ilivyowahi kufanya kwa Emmanuel Arnold Okwi. Anacheza nafasi nyingi sana. Okwi anaweza kucheza wing zote mbili kwa maana kushoto na kulia, nyuma ya striker ama striker kamili, kwa maana anaweza akacheza nyuma ya striker ama akacheza kama striker kamili. Maeneo yote hayo akafanya vizuri. Utulivu wake ni mkubwa ndani ya box. Morrison anaweza kucheza zaidi kama winga, huku Miquissone akicheza kama winga kiungo mshambuliaji, na hakuna anayeweza kucheza striker kama Emmanuel Arnold Okwi. Utakumbuka hizi ni kumbukumbu tu najaribu kukuwekea, lakini kumwacha ama kuweza kuiamua mechi kwa maana ya Emmanuel Arnold Okwi ni miongoni mwa wachezaji ambao ana uwezo wa kuamua mechi ama kuipa timu matokeo pale inapohitaji. Hivyo mkubwa kama Okwi atakumbuka Okwi kwa mara nyingi alikuwa akibeba Simba peke yake, hasa katika mazingira magumu ambayo timu haiamini kama inaweza kupata, lakini kuweza kupata matokeo pale ambako wengi hawajui. Performance ama talent yake ni kubwa kwa pamoja, kwa maana performance angekuja na namba angalau comparison analysis huwezi kujenga hewani. Sina maana kama napinga yale ambayo yanaendelea kwa maana ya kujadili kuhusu kumrejesha, lakini ukweli ni kwamba kwa sasa kwa kikosi cha Simba sidhani kwa umri na kiwango cha Okwi, labda kipindi hicho, lakini kwa sasa sidhani kama kiwango chake kitakuwa bado kingali kipo vile vile.